Akihutubia kikao cha Baraza la Usalama kuhusu masuala ya kisiasa na kibinadamu ya Syria, Fu alisema China inaunga mkono mchakato wa mpito wa kisiasa jumuishi nchini humo. Alisisitiza kuwa ni jukumu la pande zote nchini Syria kushirikiana kulinda amani na kuzuia kuzuka kwa mapigano mapya. Aidha, Fu alionyesha wasiwasi juu ya kuongezeka kwa vitendo vya kigaidi na akatahadharisha kuwa uvumilivu kwa makundi ya kigaidi utailetea Syria na mataifa jirani madhara makubwa zaidi.
对恐怖分子继 续姑息纵容，只 会给叙利亚 和地区其他国家 带来 更大的危害。
Kuendelea kuvumilia magaidi kutailetea Syria na mataifa mengine ya eneo hili madhara makubwa zaidi. Tunazisihi mamlaka za mpito za Syria zichukue hatua madhubuti kupambana vilivyo na makundi yote ya kigaidi yaliyotajwa na Baraza la Usalama, yakiwemo Harakati ya Kiislamu ya Turkistan Mashariki, ITIM au Chama cha Kiislamu cha Turkistan.
我们敦促叙利 亚临时当局采取有力措施，坚决打击包括东伊运 即突厥斯 坦伊斯兰党在内的所 有被安理会列明的恐怖组织。
Ni lazima ielezwe kwamba lengo la vikwazo vya Baraza la Usalama kuhusiana na Syria ni kupambana na vikundi vya kigaidi vyenye misimamo mikali na kulinda amani na usalama wa Syria pamoja na eneo lote.
必须指出，安理会实施涉叙 制裁措施，目的是打击继续。
Kuhusu marekebisho ya vikwazo hivyo, Fu alisema baraza linapaswa kufanya maamuzi kwa makini, likizingatia hali ya kiusalama na mapambano dhidi ya ugaidi nchini Syria, uwezo wa mamlaka za mpito na athari za marekebisho yoyote. Lengo kuu, alisema, ni kuzuia makundi ya kigaidi yaliyomo Syria kupanua ushawishi wao. Kwa upande mwingine, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Syria Geir Pedersen na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na masuala ya kibinadamu Tom Fletcher walieleza hali ya sasa nchini humo. Walisema ingawa mapigano katika mkoa wa Sweida kusini mwa Syria yamepungua kutokana na kusainiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, bado hali ya jumla nchini humo ni tete na dhaifu.